Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mashabiki walikuwa wamemiss pakubwa sana msanii rapper Travis Scott kwa kufanya performance za kikubwa. Fahamu tu kwa mwaka jana alipatwa majanga kwenye moja kati ya performance tamasha lake huko Houston, Texas, kupelekea watu kuuawa, lakini pia kujeruhiwa vibaya na hivyo kuzuiliwa ama kusitisha baadhi ya matamasha na kukaa kwa muda mrefu sana. Na kisha kwa mwaka huu pia tumeanza kuona mwanzoni kabisa alianza kujihusisha kuonekana kwa pia kwenye baadhi ya collaborations na pia kutajwa kwenye baadhi ya matamasha kwa pia sasa naweza kusema kwa mwaka huu 2022 amefanya tamasha la kwanza kubwa kwenye yale matamasha ambayo anayafanya kwenye mataifa mbalimbali, na hili amelifanya London, Uingereza, sehemu ambayo kwa Afrika kwa sasa tumekuwa tukizingatia sana kwa wasanii wakubwa, ili tukutaje kwamba wewe ni msanii mkubwa, basi inabidi pia umefanya performance O2 Arena. Sasa Travis Scott amefanya performance na naweza pia kumtaja kuwa ni huenda kuwa ni msanii wa kwanza kwa nchini Marekani kuhusu kwa mwaka huu upande wa O2 Arena kwa kusold out concert hiyo, na moments ambazo zimeweza kuwa gumzo over the weekend mpaka hii leo ni kuwa kabla ya Travis Scott kufanya performance, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wizkid aliposti picha ikimuonesha ukiwa na Travis Scott na kuthibitisha ni nini ambacho kinakuja. Wengi wakadhani kwamba huenda walikuwa studio ama tumekutana sehemu za bata, na walionekana wote wakiwa London, Uingereza. Sasa kitu positive, kipindi ambacho Travis Scott alikuwa anafanya performance O2 Arena, akawa surprise mashabiki kwa kumleta on stage Davido na Davido kusteal the show. Yani mwitikio wa mashabiki ulikuwa ni mkubwa sana, kwani yeye ni surprise kwa hawakutegemea kabisa. Na kitu positive, msanii Davido akafanya performance ya ngoma mbili tu, F pamoja na 4 hits ambazo zilienda kimataifa zaidi, yani global. Na ukiachana hilo, kipindi ambacho msanii Travis Scott anafanya performance, Wizkid alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji ambao alikuwa backstage akitazama mashambulizi ambayo alikuwa anafanya Travis Scott, energetic kama unavyofahamu. Travis Scott ndiye rapper ambaye ana mvuto mkubwa sana anapokuwa on stage, and that's why kuna baadhi ya maswaibu yamekuwa akitokea anapokuwa anafanya performance, kutokana tunakuwa kile ambacho ana deliver na kile ambacho anakipokea mashabiki ni the same. Kutokana na Travis Scott kumkaribisha ama kumvuta kama guest artist ama surprise artist on stage Davido na kufanya makubwa pia msanii Davido, lakini kitendo cha Wizkid kuwa pia kwenye hilo tamasha ni kuonesha ukaribu kati ya Wizkid pamoja na Davido kama watu ambao wana recognize Travis Scott kimekuwa ni kikubwa sana kwa nchini Nigeria, ambapo kumekuwa na reaction kubwa sana, wengine wakimsifia msanii Travis Scott kwa kumpandisha Davido na wengi wakimtemea kuwa huenda Davido ni GOAT, ni greatest of all time, na hiki ni kitendo ambacho Travis Scott amekiheshimu mpaka kumpa mamlaka kumpandisha kwenye tamasha lake kubwa. Na kwa nini hakufanya hivyo kwa Wizkid? Maybe anahisi Davido ndiye msanii mkubwa ambaye anamkubali sana, ni king wa Afrobeat. Na kuna wengine ambao wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Wizkid alimlipa Travis Scott kupiga naye picha na kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, na sio mtu ambaye ameweza kupewa ukubwa na Travis Scott maybe kumpandisha on stage kama ambavyo amefanya kwa msanii Davido. Kuna baadhi ya matukio kama ambavyo unaona kupitia video hizi. Hizi ni moments za tamasha hilo ambavyo lilifanyika, na kwa uchache tunasoma baadhi ya comments kupitia Twitter ambazo kwa sasa zimeweza kuzua gumzo. Jetho Mike amesema Burna Boy pamoja na Wizkid ukiwajumuisha kwa pamoja hawezi kabisa kumfikia msanii Davido, hili halipingiki. Kuna jamaa anaitwa Hamza akasema Davido amelipwa kufanya performance kwenye tamasha hili la Travis Scott O2 Arena, lakini Wizkid amemlipa Travis Scott kupata naye picha ya pamoja. Afrobeat to the world, win-win. Papi Wedi akasema Travis Scott amemtumia msanii Davido kuweza kutia nakshi kwenye tamasha lake. Kuna jamaa anaitwa Ver Slim King akasema kwamba Wizkid amemlipa Travis Scott kupata naye picha pamoja, lakini Travis Scott amemlipa Davido kuperform kwenye tamasha lake. Unaweza kuona levels ni tofauti kabisa. Sasa hiki ndicho ambacho kipo kwa nchini Nigeria, na ni ngumu sana kuja kuiondoa Iberia kati ya Wizkid FC pamoja na Davido FC. Kila mmoja amekuwa na reaction yake juu ya hili. Una kipi cha kusema juu ya hiki? Hii hapa ni SNS Manager.